Kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni mfululizo wa makala ambazo lengo lake kuu ni kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta ya mifugo na uvuvi. Mimi ni msimulizi wako Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ninayekuletea makala haya ambayo kwa siku ya leo tutaangalia namna wewe mwananchi unavyoweza kujikita katika shughuli za ufugaji wa samaki kulingana na uwezo wa kipato chako na hatimaye kuuza pindi watakapokuwa katika masoko mbalimbali. Kutokana na uhitaji wa chakula, hususan ongezeko la mahitaji ya watu kula samaki na hata wengine kuamua kufuga kutokana na maeneo wanayoishi kutokuwa na vyanzo vya asili ambavyo vinaweza kuwa na samaki, nikiwa na maana ya mito, maziwa na bahari, wameamua kufuga samaki ili waweze kuuza katika maeneo yanayowazunguka ambapo watu wanahitaji kitoweo hicho. Ili kufahamu aina mbalimbali za ufugaji samaki, Bwana Anton Dadu ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa ugani wa uvuvi na ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi anatufahamisha aina za ufugaji samaki.
Sera yetu ya mwaka 2015 imeelezea bayana kabisa kwamba ukuzaji viumbe iwe ni kitu cha muhimu na ni kiwe kitu cha kipaumbele kitaifa. Maana yake ni kwamba wamejaribu kuangalia population au wingi wa watu sasa hivi kwa nchi yetu na duniani kwa ujumla. Kwa mfano Tanzania sasa hivi rate ya watu kuongezeka inaongezeka kwa asilimia 2.7. Lakini tumekuta kwamba maji yetu ya asili samaki tunaopata wako pale pale na wanazidi kupungua kwenye maji ya asili. Sasa bila kuwa na jitihada za makusudi ili tuweze kukutana na au kukutana hii changamoto ya upungufu wa samaki. Ndio maana sera imeelekeza kabisa kwenye taasisi zetu husika, hasa wizara husika, kwamba tujielekeze kwenye kufuga samaki ili tuweze kuzalisha samaki wa kuweza kutosha wananchi wetu wote kwa nchi nzima. Kwa hiyo unakuta kwamba sera imeelekeza kwamba tufuge samaki, na ndio maana unakuta kwamba tumesema watu wafuge kwenye vizimba kati ya huko kwenye maziwa, bahari na mito, watu wafuge kwenye mabwawa, watu wafuge kwenye hayo matanki ya kuzungusha pamoja na concrete. Yote hii kwa ujumla wake, at the end of the day tupate samaki wa kutosha kuweza kuwalisha wananchi wetu. Unaweza ukakuza viumbe kwenye maji kwenye mabwawa, unaweza ukakuza viumbe kwenye maji kwenye vizimba, unaweza ukakuza viumbe kwenye maji kwenye mabwawa ya kujengea. Halafu na matenki yale, matenki inawezekana kama lile sim tank unalikata tu kule juu, lakini unaliwekea system ya maji ya kuingia na kutoka. Yote hii ni kuhakikisha kwamba ubora wa maji unabaki pale pale ili samaki asiweze kupata shida. Samaki kama sato anahitaji oksijeni ya kutosha ya miligram per liter, at least kuanzia miligram 5 mpaka miligram 8. Maji hayo yanakuwa yanafaa sana kwa kumzalisha au kumfuga sato, kwa sababu sato anahitaji oksijeni ya kutosha kwenye maji. Chini ya hapo samaki atakuwa kwa shida, ndio maana anapata stress na baadaye anaweza akaanza kufa kutokana na oksijeni kuwa ina shida kwenye ufugaji wa aina hizi tatu, hasa ile kwenye vizimba huwa hamna shida sana sana, kwenye mabwawa ya kujengea pamoja na matanki ya kuzungusha. Matanki ya kuzungusha nataka nielezee tu kidogo pale, sayansi yake kidogo Imekuwa ya kisasa zaidi. Maana yake kwamba maji yanaingizwa kwenye tanki, yakishaingizwa kwenye tanki yanakaa kwa muda kidogo, yanatolewa, yanapelekwa tena kwenye system nyingine ambako tunaita biofilter. Maji haya yanasafishwa, yakishamaliza kusafishwa yanarudi tena kwenye tanki. Hii yote ni kuhakikisha kwamba samaki anapokuwa kwenye hili la tanki, kwa sababu anakula chakula, kuna chakula kingine ambacho hakikuliwa tunaita uneaten feed, kile chenyewe kinazidi kupunguza ubora wa maji. Samaki naye anajisaidia mle mle, na kile kinyesi chake na chenyewe kinasaidia kupunguza ubora wa maji. Pamoja na yeye anapokuwa anapumua vitu vingi, anapumua carbon dioxide, anapumua ammonia, vyote vinazidi kupunguza ubora wa maji. Sasa ili maji yasije akachafuka haraka, samaki akapata shida, yanatolewa mle kwenye lile tanki. Ndio maana tunaita maji ya kuzungusha. Yanapelekwa kwenye tanki lingine ambalo lina system ya kusafisha yale maji. Yakishasafishwa yale maji yakabaki kwenye ubora wake, ndio yanarudi tena kwenye nani. Hiyo kidogo inaitwa high technology. Kwenye ufugaji wa matanki unaweza ukafugia hata ndani ya nyumba, hata kwenye chumba tu. Mambo ya msingi kabisa yanayotakiwa uwe na maji ya kutosha, uwe na umeme ambao kwa sababu unahitaji maji yale yazungushwe. Na nguvu ya kuyazungusha yale maji inaweza ikawa ni umeme wa jua au ni umeme huu wa kawaida. Kwa hiyo vitu vya msingi kabisa kwenye matanki, tanki lenyewe, maji ya kutosha, halafu kuna kitu kinaitwa biofilter. Kuna vitu ambavyo ni vya kibiolojia. Hivi vitu vinawekwa kwenye hilo tanki ambayo inaitwa biofilter kwa ajili ya kuchuja uchafu wote ambao unazalishwa na samaki kwenye tanki wanalofugia. Kwa hiyo maji yanazungushwa, yanatolewa kwenye samaki, yanaingizwa kwenye biofilter. Hiyo inachuja uchafu wote, alafu baadaye maji yanarudishwa tena kwenye tanki.
Bwana Dadu pia anabainisha hatua za kufuata ili uweze kupata matokeo mazuri katika ufugaji wa samaki.
Kwa kawaida samaki tunamfuga ndani ya miezi 6. Baada ya miezi 6 anakuwa tayari amefikia soko. Na hitaji la soko, mahitaji ya masoko yanatofautiana. Samaki tunaanza kumweka kwenye vizimba tunamuita fingerling size. Akishafikisha alama kidole ambayo ni kuanzia gramu 5 mpaka gramu 10 anaweza kuwekwa kwenye mabwawa. Lakini kwenye vizimba tunaweka samaki ambaye ana gramu kuanzia gramu 15 mpaka 20. Huyu tunamweka kwenye maji ya asili. Maji ya asili yana mawimbi. Sasa ukimweka ambaye samaki ni mdogo, kule unaenda kumsababishia ataumizwa na mawimbi na at the end of the day baadaye atakufa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kumweka kifaranga kwenye mabwawa, kwenye matanki pamoja na kwenye concrete. Lakini kwenye vizimba yeye kidogo lazima awe na specific au awe na size mahususi. Kuanzia gramu 15 mpaka gramu 20 ndio anawekwa kwenye vizimba. Lakini kwenye mabwawa unaweza ukaweka kuanzia gramu 5, gramu 10 anaweza kukua vizuri tu. Na tunawalea hivi baada ya miezi 6 tunategemea kwamba kama ulikuwa unawalisha chakula kizuri, ulikuwa unawasimamia vizuri tangu kuwafuga mpaka kuja kufikia miezi 6 watakuwa wamefikia gramu 400 mpaka gramu 500 ambao ni nusu kilo. Na samaki yake akishafikia nusu kilo amefikia kwenye soko ambalo linataka samaki wa nusu kilo atakuwa anafaa kwa walaji. Zipo changamoto mbili hapa mbili kama tatu zinazosababisha wafugaji wetu wanajikuta mwisho wa siku samaki hawakui. Ni kwamba kama vifaranga havikutoka kwa mama mzazi bora, lazima kitaleta shida. Kama kifaranga kimetoka kwa mzazi bora au kwa mzazi sio bora, alafu akakumbana na chakula na chenyewe sio chakula bora ambacho hakina protini ya kutosha, hayo tayari yameshachangia. Ni swala la tatu. Swala la pili. Swala la tatu ni kwamba ule usimamizi, inawezekana ukawa umeweka mtu msimamizi kwenye ulishaji naye akawa halishi inavyopaswa kulingana na taratibu za kisayansi zinatoka kwa samaki ale mara ngapi kwa siku. Ukakuta kwamba labda msimamizi anayewalisha wale samaki hazingatii. Kwa unakuta kwamba kuna changamoto kama tatu hivi. Ubora wa wazazi na ubora wa kifaranga vinaendana sana. Ubora wa chakula unachowalisha samaki wako pamoja na usimamizi kwenye mabwawa na kwenye vizimba wakati wa kulisha. Kwa samaki hasa sato anahitaji chakula ambacho kina protini ya kutosha. Sasa ukiwa na chakula ambacho protini yake haitoshi, tunaita grow out, yani samaki yule wa kumkuza kwenye mabwawa ambaye umeshamweka kuanzia kifaranga cha gramu 10, anahitaji ale chakula chenye protini ya kutosha, protini ya kuanzia 30 mpaka 35. Wizara sasa hivi inaenda kufufua Inaenda kufufua shirika letu la Tafico ambalo lilikuwa ni shirika mama kwenye masuala ya uvuvi. Shirika hili na lenyewe lina component ya kutengeneza hatchery kubwa kanda ya ziwa, ambako litajikita zaidi katika ufugaji wa samaki kwenye vizimba, na wakati huo litajikita zaidi kwenye kuzalisha vifaranga vingi vya kutosha, ili kanda ya ziwa wote sasa walioko kwenye vizimba na wale wanaofuga kwenye mabwawa waweze kupata vifaranga vya kutosha. Kwenye chakula, wizara imejiongeza kwa kuhamasisha, imeanzisha hasa mwaka jana Mheshimiwa Waziri alianzisha dawati la sekta binafsi. Dawati hili ni kati ya kiungo kati ya wizara na wawekezaji. Tumehamasisha wawekezaji wa kutosha kuhusu hasa kuleta viwanda, waweke kiwanda kikubwa cha samaki hasa kanda ya ziwa ambako kuna uhitaji mkubwa wa ufugaji samaki kwenye mabwawa na kwenye vizimba. Na wameshajitokeza baadhi ya watu wanaotaka kuwekeza kwenye kiwanda cha kuzalisha samaki wazuri, lakini hata hivyo bado kulikuwa na viwanda vingine ambavyo vipo ingawa vilikuwa vinazalisha katika reti ndogo. Tumejaribu kuwaita na kuongea nao ili tuone jinsi gani ya kuweza kuviboresha hivi viwanda vizalishe chakula kizuri ambacho kitakizi mahitaji ya wafugaji wetu na samaki waweze kwenda vizuri, ili hizi changamoto kwa ujumla wake ziweze kuondoka na iwe historia. Hii chakula cha namna hii kitampa uwezo samaki wa kukua kwa kasi, kwa sababu chakula kina protini ya kutosha, na unavyojua protini ndio inayojenga mwili.
Mkoa wa Arusha ni kati ya mikoa iliyopo hapa nchini ambayo haina vyanzo vya asili vya upatikanaji wa samaki, lakini pia ni mkoa wa kitalii ambao wageni kutoka ndani na nje ya nchi wamekuwa wakifika kwa ajili ya shughuli za kitalii. Zaina Ali Bihmani ni mkurugenzi wa kampuni ya Shenzhen ambayo inahusika na ufugaji wa samaki. Kampuni hii ni kati ya kampuni zilizopo nchini ambazo zimejikita katika ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa zaidi ili kupata matokeo bora ya samaki. Kampuni ya Shenzhen inazalisha na kuuza vifaranga vya samaki aina ya sato pamoja na kuuza vyakula vya samaki wanavyoagiza kutoka nje ya nchi.
Tuko hapa eneo la wazazi, hiyo ni eneo la broodstock. Tunakusanya mayai na nini yote eneo lote hiyo ambayo unaona hapa mbele. Hatua la pili iko huku mbele. Yote hiyo sehemu ya kufuga samaki ukiona kwenye picha hata. Tukishatoa mayai huko tunachakua kila wiki tunavuna mayai mara moja. Tukishavuna tunaweka kwenye hizi incubation ambayo inakuwa inachukua kama siku 12, inategemea na mambo mengi, lakini sisi haswa tunachukua hata wiki 2 samaki wabaki hapa. Ukiona hiyo ndo first stage ya mayai. Hii tuseme ni second stage, hiyo ni first stage ambayo inaonekana vizuri kabisa. After this stage, stage ambayo inafuata ndio hiyo ambayo sasa wameshakuwa swim up fry, wanaitwa swim up fry. Wanaanza kuoga, yani wenyewe wanaweza kujiogelea hivi. Ukiona hawa kidogo itaonekana vizuri. Hapa tunaweka mwezi 1.5, mwezi 2 tuseme. Tunaweka hapa. Tukimaliza hiyo process ya kuweka hapa, tunahamisha kwenye grow house ambayo iko upande wa pili wa shamba letu.
Don't के बराबर
Kutoka huko sehemu tunawazalisha, tunawaleta hapa. Hapa wanabaki na sisi mwezi 4 au 6, inategemea na uzito ambaye tunataka tutoe samaki. Na uzalishaji wetu hapa ni tani 34. Tunaweza tukazalisha kwenye hii nafasi hii. Tuna bwawa au mitungi tuite 31 kwenye hiyo eneo. Hii system ni ya kisasa navyo kuambia Afrika mzima, Central Africa, Afrika katikati hamna sehemu nyingine ambayo inazalisha samaki tunazozalisha sisi. Hizi ni bwawa ndogo, hizi mitungi ndogo, hizi ni mitungi mikubwa. Hapa maji inazungukia.
Yaani maji yote sehemu inaingia na inazunguka inaingia kwenye filter zetu, zinarudi tena kwenye bwawa au mitungi. Maji yote inakuja hapa katikati inaingia kwenye system yetu ya filtration. Kuna filtration mbili zinatakiwa. Moja inatakiwa mechanical filter ambayo unaiona hiyo. Cha pili hapa mbele utaona biological filter. Hii ni biological filter yetu. Huko naye ni biological filter yetu. Na kutoka huku maji narudi tena kwenye mitungi.
Bimani anasema ameamua kujikita katika ufugaji wa samaki ikiwa ni njia mojawapo ya kuunga mkono jitihada za Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupambana na uvuvi haramu. Hivyo analenga kuzalisha samaki wengi ili kufikia hitaji la watu wanaohitaji samaki, pamoja na kutufahamisha namna alivyoanza shughuli hiyo. Mkurugenzi huyo wa kampuni ya Shenzhen anabainisha mambo ya msingi ili kuhakikisha kwa mtu yeyote anayetaka kujihusisha na ufugaji wa samaki afuate ili apate matokeo mazuri.
Shughuli hii ilianza chanzo chetu kabisa siku ambayo tulifikiria kufanya hiyo kazi. Tumekuwa mwaka wa tatu na uzalishaji haswa tumeanza kufanya huu ni mwaka wa kwanza au moja na nusu tuseme. Ndio tumeanza kuzalisha samaki. Ulivyoona process yetu kwamba lazima kwanza wazazi wakue, alafu waanze kuzaa sasa, ndio mayai tuhamishie. Sasa tuko kwenye critical stage sana, stage muhimu ambayo tunaweza tukajaza samaki zetu. Sasa hizi bwawa zote polepole zitaanza kujaa sasa. Huu wakati ndio umeshafika wa kujaza mabwawa zetu au mitungi zetu. Tanzania kuna upungufu sana wa samaki na uzalishaji wa samaki ukienda kuona kwa vizuri, hamna mtu anazalisha samaki. Kuna waziri wetu anapambana sana huko, uvuvi haramu, uvuvi haramu, na kitu ambayo inaweza ikamsaidia ni kitu kama hiyo. Nimeenda kujifunzia hiyo kitu mwaka moja mzima, nilikuwa nje ya nchi, nienda kujifunza hiyo kitu kabla tuje na hiyo idea, na nimeipenda nikasema yeye Tanzania inawezekana hiyo kitu, na ndio tumeanza. Mambo ambayo naona muhimu ni elimu kwanza ya kufuga samaki, ndio kitu kubwa sana ambao watu wengi hawana, ni elimu ya kufuga samaki. Wakishapata hiyo elimu ya kufuga samaki, samaki wanakuwa vizuri. Watu sehemu nyingi nimepitia, naona mtu amechimba bwawa lake, amejaza maji, amenunua vifaranga kwangu, amezitupia, ameziacha, hawezi kuwa samaki. Lazima uzingatie maji, uangalie quality ya maji, quality ya chakula ni kitu muhimu sana, na kitu kikubwa sana ni quality ya vifaranga. Mfugaji mpya ambaye anataka kufuga samaki, kitu ya kwanza nitamshauri kwamba apitie wizarani, aende kupata watu wataalamu, asianze kuchimba bwawa na yote, aache kwanza. Kwanza alete sehemu, unajua nafasi nayo inategemea sana. Kuna nafasi nini, udongo mchafu mbaya inaweza ikamletea hasara huko. So kitu ya kwanza nitamshauri ni kwanza afanye survey ya eneo ambayo anataka afuge nini samaki, aite watu wa tafsiri, hata naona tafsiri nayo wako vizuri, waje wamwelimishe kwamba ifanyike au isifanyike, na design tunaweza tukacheza na hata maji gravity tunaweza tukacheza nao. Ufugaji wa samaki inafanyika Tanzania sasa hivi, inafanyika kwenye sehemu mbili zaidi. Moja ni bwawa na moja ni kwenye hizi mitungi ambayo tunaziita mitungi. Kwenye bwawa maji inahitajika mwingi sana, number one. Cha pili, kuiangalia mazingira ni ngumu sana kwenye bwawa. Mvua ikinyesha, mvua sometimes inakuwaga na acidic rain wanaita, inaweza karibu ramani ya maji kabisa. Ukiona hii system yetu, kila kitu ni control. Yaani mimi ndio napanga kila kitu. Nikitaka joto nazidisha joto, nikitaka baridi nazidisha baridi.
Kampuni ya Shenzhen inalenga soko la samaki wake aina ya sato katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro.
Ete paka lagdo atakuumiza. Huu ni mdogo lakini.
So ndo pakra.
Ambuliwa na pakre la maji
Huu ni mdogo lakini
Hii itakuwa gramu 250 labda 300.
300 Zaidi kwa juu. Lakini
Zaidi zaidi tunataka tuuze Arusha, Arusha mjini, Moshi labda, na market yetu zaidi ni watu wa utalii ambao wanapendaga samaki makubwa makubwa fresh, na ni kitu kizuri ya kwetu ni samaki fresh. Nikitoa hapa samaki bado mbichi, na watu wanapendaga sana ile taste, ladha ya samaki inakuwa tofauti kidogo, harufu haina. Lengo letu ni kuuza samaki tuseme Tanzania nzima. Tunaanzia Arusha, tutahama Moshi na tutaenda eneo la Manyara ambayo wako watalii wengi, na Mungu akitujalia tutaenda tutauza samaki Arusha nzima, samaki za Arusha hizo. Mimi nitashauri wa Tanzania wafuge samaki, itasaidia vizuri sana. Chakula sisi kibinafsi shamba letu lina import, linaagiza kutoka nje. Zaidi vitu ambavyo hazizingatiwi hapa Tanzania na ni vitu muhimu sana kwa chakula bora ni protein level za ambaye ziko ndani ya hiyo chakula ni kitu muhimu sana, kitu la kwanza. Jambo la pili ni kuna components nyingi ambayo inatengenezwa kwenye chakula. Kuna fat, kuna protein, kuna ash. Wazalishaji wa chakula kwanza Tanzania cha samaki, mimi naona wako watu wawili watatu, hamna watu zaidi ya wawili watatu wazalishaji wa chakula ya samaki. Na kuone hawa wawili watatu hao wenyewe wanajifunza bado, hawajafikia ile stage ambayo waseme ya tuko sure na quality ambayo tunazalisha. Na mimi sitaki kuchukua risk kwamba ninunue chakula kwake nianze kuwalisha samaki yangu wasiwe, itakuwa hasara kubwa sana kwao.
Hadi hapo tunafikia mwisho wa makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo kwa siku hii ya leo umefahamu ufugaji wa samaki na aina mbalimbali ambazo ewe mwananchi unaweza kuzifuata ili uweze kupata matokeo mazuri katika shughuli ya ufugaji wa samaki. Ewe mwananchi, ni wakati mzuri sasa ukijikita katika sekta ya uvuvi kwa kufuga samaki. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa makala haya, mimi ni msimulizi wako Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ufugaji bora kwa maendeleo.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama, ayelele.
Tuime
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara,